Gavana wa Embu Cecily Mbarire, ambaye ni mmoja wa wanachama watano wa kundi la mazungumzo la Kenya Kwanza, anasema kuwa katu mazungumzo hayo na upinzani ya ukipenda Azimio hatahusu handshake. Mbarire amezungumza katika ikulu ndogo ya Sagana, kaunti ya Nyeri, kwenye hafla ya maombi ya kijumla ambaye ilihudhuriwa na Rais William Ruto, tamko ambalo kinara wa walio wengi bungeni, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, alitilia mkazo. Hata hivyo, kinara wa Azimio Raila Odinga ameonya kuwa ni lazima Kenya Kwanza iingie kwenye mazungumzo bila masharti chini ya siku 30, la sivyo Wakenya wataanza tena maandamano.
We are very well instructed that we shall engage with our colleagues not in an environment of threats and blackmail, not in an environment of uncertainty, but having the certainty that we are engaging with other leaders who also ought to carry the aspirations of the people who have elected them, Your Excellency. And I want to promise you, as we engage together with Governor Cecily and the rest of the team, we shall do so with utmost respect to our Constitution, to the rule of law, respecting and protecting our democracy, and knowing that we have a duly elected and legitimate government to govern our country, with you and the Deputy President leading us in that front.
Niko tayari kwenda pale umeniambia niende na Ichung'wah tuongee, and we are very, very clear what our agenda is. It is very, very, very clear to us that the handshake is not part of that agenda, and we are very, very clear. Na musijali, sisi tuko ngangare kwenda kufanya the only agenda the president has sent us to go and discuss. Asanteni sana.